Sema amen. Tengeneza hii mic vizuri, toa pesa kidogo, ongezea kitu hapo katamu. Hallelujah. Pigia huyo gentleman makofi. Wanyonyi, Mungu akubariki sana. Hallelujah. Si mtu akifanya kitu ambiwe asante. Semeni abarikiwe. Wanyonyi, pokea hizo baraka in Jesus mighty name. Hallelujah. My brother Dan, God bless. Wewe ni mtu wa maana sana kwa huduma hii. Semeni abarikiwe sana. Eugene, Alan, Asta, semeni wabarikiwe. Cameraman wetu abarikiwe, lakini anachelewa kidogo. Semeni abarikiwe. Semeni akuwe haraka haraka. Acha kuchelewa. Sema amen. Ndukamukuage chairman, mutigage rimwe kana ukage mbere. Imagine. Anake taya muhunjia kinyage mbere yanyu. Tunaona Alan, pastor anafika mbele yetu, na nyinyi ndio mnafaa kufika hapa mapema. Mjini mpange, muombe. Mimi nikifika hapa napata kanisa linatetemeka hivi moto. Hallelujah. Si mnasikia manabii wamesema kanisa litapanuliwa. Kwani litapanuliwa tukiwa tumelala? Litapanuliwa kwa ajili ya maombi yetu na kwa ajili ya kujitolea. Sema mimi nitakuwa muombaji na nitasimama na kanisa la Mungu. Inua mikono na useme hallelujah. Lilian, ulikuja ukiwa unawaka moto, sasa ni kama moto. Sunga sana moto usisimike. Rutera mwaki wa roho ndukahore, icinga cia wĩtĩkio tutunganie. Bwana na maitho ma roho kĩama gĩaku. Lilian, nasema moto wa roho usisime moto wa roho mkiwa na roho. Unasikia kale karibu karibu. Walianza na roho, walianza na roho. Na Kesia hata yeye ni wa hiyo group. Walianza na roho. Badala mwake moto sasa muonekane kwa madhabahu. Badala muongezeke upako wa kumsifu Mungu, sasa mmeanza kuketi. Vile ulianza, wacha usirudi nyuma, wacha usirudi chini. Panda na upande zaidi. Useme nilikuja nikiimba wimbo moja, sasa naimba wimbo 10. Nilikuja nikiimba 10, naimba 20. Kila mtu apande kwa jina la Yesu. Gusa mwenzako mwambie, nipe nafasi ya kupanda. Chiaridi, wacha kuongea mkiwa na Mama Kevin. Ama mmetosheka na neno mtaenda nje. Sikizeni neno, neno ndio litakufaidisha. Hiyo mikutano ingine ende ufanyie soko. Hallelujah. Mikutano ingine ni ya soko. Kanisa ni kusikiza neno. Sema amen. Angalia mwenzako mwambie nipe nafasi nipande. Kuna watu huwa wananifurahisha sana. Hata Dorcas hajanifurahisha sana. Sema amen. Mimi najua Dorcas ni moto, huyu ni nabii wa Mungu, huyu ni mtumishi wa Mungu. Panda, waka moto. Kile kinazuia wake moto tunakiangamiza. Nataka nione kila siku unaongezeka kwa uwepo wa Bwana. Sema amen. Tunaona Imani alikuja hapa akiwa anatetemeka. Si mnaona anapanda. Baba Kevin anaendelea tu anawakisha moto. Sema amen. Huyu kijana hakuwa anaongea, hata ni kama Kiswahili ulikuwa unakopeshwa kidogo. Saa hii ana worship, anaabudu. Ni wangapi walikuwa hapa Wednesday? Aliabudu, nikasema hapa kuna kitu ndani yake. Waliabudu wakiwa watatu, I think so. Wednesday worship ilikuwa fire. Sema amen. Jamani, sasa wewe na wewe yako acha niseme unanifurahisha, lakini mimi nakujua sana. Waka moto wa roho. Sema amen. Ĩra ũcio ũngĩ, hurutĩra mwaki wa roho ndũkahore. Akina Keti na akina Siko na nani na Dan wajao nani mwingine mlikuwa na wao, walianza na roho anamalizia. Si walikuwa wanadansi hapa? Kulikuwa na wakati wa youth, Kulikuwa na wakati wa Sunday school ndani na your mwenzako ako wapi? Ako wapi mama mtoi? Alififia. Oi, semeni ya kuja Sunday. Sisi hatutaki kupoteza, tunataka kugain. Sema amen. Ni wangapi wanasikia walianza na roho lakini sasa ni kama wanaendelea na roho? Wale wanasikia mimi nilianza na roho na bado nasonga na roho na nitaishi na roho na nitamalizia na roho, nikitarajia kuingia mji wa mbinguni nikapewe taji na mshahara wa kazi yangu. Sema amen. Haleluya. Nigana tarora we Esther, nigana wonete moka kanitha mena mĩaki rĩu ta mwaki wathirire. Nĩ gĩkĩ? Nĩ kũmenyera. Nĩ gũkinya handũ wakinyire ũkĩmenyera. Sema amen. Ni sijui ni nini leo saa 9 nikiomba, nikaombea watu, nikaombea watu, lakini Mungu akaniambia ukiona wale watu wamehama kanisa, wanasema wamesoma kanisa kama 10, wanahama hii wanahama ile, before waombee baraka kuwa unawafunguanisha na madhabahu yale, kwa sababu si kawaida mtu ahame hii ahame ile ahame ile ahame hii, hata hii inawezekana one day atahama. Sasa before ifike kuhama, mimi niliambiwa na Roho wa Mungu niwe na kutenganisha na madhabahu yote, kusije kuna madhabahu ulitoka ukalaaniwa uwe unahamahama bila kubarikiwa. Hapa utabarikiwa na utafanikiwa katika jina la Yesu. Na roho wa kuhamahama, roho wa kuwachawacha, kila ulipanda utakulia kwa sababu utakivuna. Kama Mama Kevin si amepanda hapa, Charity si amepanda, Chairman ulikuja ukaambia timu yako mjenge class ya Sunday school pale ya mabati. Si mlitoa hiyo maono? Sasa hiyo maono wale walijenga watakulia kazi ya mikono yao. Lazima kutakuwa na kubarikiwa. Inua mikono, sema kazi njema ile imeanzishiwa na Mungu ndani yangu atamalizia yeye. Hakuna mganga, hakuna mnabii, hakuna mchawi, hakuna roho itapingana na mimi izuie kazi njema iliyoanziwa ndani yangu kumalizika. Kwa nini patron hainui mikono? Patron ni wala inua mikono wa no korirwo ndũrĩ na wĩra mwega wĩkĩte. Sema amen. Pengine huwa hauna kazi njema umefanya, unajihesabu unasema rĩu niĩ ndĩraiga nĩ wĩra ũrĩkũ njĩkĩte. Sema amen. Nĩkĩ njĩkĩte? Yani ni nini nimefanya kwa kanisa? Lilian, tangu kuja hii church ni nini umefanya? Kinaweza fanya wakati wale wamefanya kazi wanapokumbukwa ukumbukwe. Lilian, I know, nakumbuka kuna siku ulifunga hapa 3 days ukiwa peke yako, ulikuwa unalala church na ulikuwa na shida hapa. Nilikuwa nakuja hapa na kupata. Why siku hizi haupati hiyo nafasi? Hata kama ni one day ulale hapa, hata youth ikisema inapatana, waimbaji wasema wanapatana Friday, kwa nini hupatikani? Na zile siku ulipatikana ni kwa sababu ulipofunga na ukapata kazi, mambo yako ikawa sawa kiasi, umetulia, haujafika na kuombea moto wa roho usidi kuwaka, kwa sababu kuna mahali Mungu anatupeleka, na sometimes shetani huwa anatuonesha ni kama tumefika, lakini tutamwambia hatujafika, bado tunasukumana. Tukiwa na imani, kuna mahali tunaenda, na mahali tunaenda hakuna roho, hakuna mchawi atazuia tufike. Inua mikono, sema hakuna kile kitazuia nikulie kazi yangu. Sema amen. Makumwira ndina ma ngoro yakwa ĩmũhingũkĩire, gũtirĩ kĩndũ kĩnduraga ta mũndũ ũrutĩte wĩra wa Ngai agĩteseka. Hakuna kitu kinaniumanga kama hiyo. Mtu amefanya kazi ya Mungu alafu apatwe na mateso, ama upate mtu amefanya kazi ya Mungu na unamjua ati amegojeka kansa, unajua oi Ngai mwathani. Kansa iko na mwisho kwa sababu Mungu anaponya kila ugonjwa, lakini ninatangaza kwa Jina la Yesu. Kama umeinua mikono yako na umesema Mungu nisaidie kufanya kazi yako, hiyo maugonjwa, hizo kifo ya aibu hazitakupata, hiyo mipango ya maadui wako haitafaulu kwa maisha yako. Watesi wako wasikie leo, hawatakuweza, hawatakuona. Utafanya kazi ya Mungu na utafika mahali ulikuwa unaenda. Aliyeanzia kazi njema ndani yako na akaimalizia. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Ugai ngoma cia wĩiru mũtikũnyona. Kũrĩa ndĩrathiĩ no nginya nginye. Akia mwaki wa Roho Mũtheru wa Ngai magũrũ-inĩ maku. Ĩra Ngai ũgũthiĩ ũgĩakanaga mwaki, ũgũthiĩ ũgĩakanaga mwaki. Utaenda ukiwa unawaka moto. Akisha moto kwa miguu yako, akisha moto kwa mikono, akisha moto mahali utakanyanga, kutabomoka, kutatetemeka, lazima utafika. Mungu wa Israeli aliyetenda muujiza kwa wale wanaume walikuwa wanne, walikuwa wamegonjeka ugonjwa wa ukoma, walikuwa wamewekwa nje ya mlango wakufia hapo, lakini waliposema tutakaa hapa tukufe kwa nini? Mungu aliweka mugurumo miguuni mwao. Jehova akaweka mugurumo miguuni mwako, mahali utakanyanga maadui watoroke, mahali utakanyanga maadui watoroke, mahali utakanyanga maadui watoroke. Watu wawache mali yako, watu wawache mali yako, watu wawache mali yako. Reba shanda, sema nitaenda nikiwa ninabomoa, nitabomoa milango ya umasikini, nitabomoa milango ya kisaitani, nitabomoa milango ya wachawi, ya waganga. Nimekanyaga na nguvu, nabomoa, nabomoa, nabomoa hiyo milima. Walisema sitapanda, naibomoa in the name of Jesus. Walifunga milango, naifunja yote, naibomoa kwa jina la Yesu. Walinifunga na minyororo, naikata yote na upanga kwa jina la Yesu. Lazima nitaingia mahali nilikuwa naenda, lazima nitaendesha magari makubwa, lazima nitajenga manyumba makubwa, lazima familia zetu zitasimama, lazima watoto wetu watasoma kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. By fire, by force, by fire, by force, in the name of Jesus. Ngũthiĩ ngĩmomoraga, ngũthiĩ ngĩmomoraga, ngũthiĩ ngĩmomoraga, ngũthiĩ ngĩmomoraga, nĩũndũ wa ũhoti wa Ngai. Ngũthiĩ ngĩmomoraga, ngũthiĩ ngĩmomoraga, ngũthiĩ ngĩmomoraga, nĩũndũ wa wega wa Ngai. Ngũthiĩ ngĩmomoraga, ngũthiĩ ngĩmomoraga, ngũthiĩ ngĩmomoraga. Semeni, nitaenda nikibomoa, nitaenda nikibomoa wachawi wa kwetu, waganga wa kwetu, manabii wa uongo, manabii wa bali, wanaonitabiria kukufa, wanaosema sitaweza. Maneno iliyonenwa kinyume na maisha yako, iliyonenwa kinyume na uzao wa tumbo lako, tunabomoa hiyo maneno, tunabomoa hiyo maneno, tunabomoa hiyo maneno. Nani alikuambia hauwezi kuwa landlord, hauwezi kuwa landlady, hauwezi endesha gari lako? Nani Ni wangapi wanasikia miguu yao imewaka moto? Resene na masanda rabaganda, mikono imewaka moto, tumbo lako limewaka moto. Hey! Lazima tutafika mahali tulikuwa tunaenda. Maneno ya kinywa changu wacha yatawale. Oh, maneno, maneno, maneno ya kinywa changu.
Wacha yatawaliwe na wewe Bwana.
Oh, maneno, maneno, maneno.
Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno, maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana.
Inua mikono, sema
Maneno, maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana.
maneno, maneno, maneno
Ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana.
maneno ya kinywa changu
Wacha yatawaliwe na wewe Bwana.
maneno.
Neno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Neno ya moyo wangu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Imba maneno, maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana.
Hallelujah. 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 Sema amen kubwa. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Tuketi. Thank you, Holy Spirit of God. I worship and glorify your name. Thank you, Jesus. Declare kwa kinywa chako, hawataniweza na sitakuwa mgonjwa, sitakufa, nitaishi, nitangaze wema wa Bwana. Miaka nitaongezeka, niwe na utukufu mkubwa kuliko wa mwanzo. Kama unaamini hivyo, si haleluya. Thank you, Jesus. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Oh, nyinyi ni wale, kujeni hapa. Nilipata watoto hapa. I think ilikuwa Monday. Kujeni munisalimie. Oh, haleluya baba, watoto wengi. Semeni wabarikiwe hawa watoto. Si unaona leo wako smart. Hey. Jessica. Nani Jessica Pastor? Ay, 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 ay. Sasa ni Haleluya. We, leo mmekuja mkiwa smart sana. Wapigeni makofi na vigelegele. Nani aliwaona kwa status na kwa TikTok? Semeni wabarikiwe. Haya, sasa sema jina yako.
Kwa majina naitwa Dennis Kathoni na nimeokoka. Kwa majina naitwa Glenn, nimeokoka. Kwa majina naitwa Alex Magena na nimeokoka. Kwa majina naitwa Joseph Samson Mwangi. Kwa majina naitwa Geoffrey na nimeokoka.
Huyu aliniambia, niliwaambia kila mtu aimbe wimbo ili anajua. Uliimba gani?
Hivyo saa hii umeokoka. Haya, sasa imba hiyo kidogo. Imba hivyo umeimba. Ukumbuki wewe uliimba gani?
Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza.
Haya, wewe. Wewe.
Casting crowns, lifting hands, bowing head, it's all, it's all.
Sema haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, hawa watoto waishi nyumbani mwako, waongozwe na neno, wafae neno, wasome neno, katika jina la Yesu Kristo. Vile Baba wa mbinguni tuliongea na wao, Jehova Jireh, na nimeona Mungu wa neema wamebadilika, wamekuwa vijana wazuri, wa vijana smart, vijana wasafi. Asante kwa kazi yako Mungu, asante kwa mahali wametoka, asante kwa kazi njema umeanza ndani yao. Ninaamini hawa watakuwa watu wakubwa kwa sababu watasoma na watakuwa watoto wa kutii na kukaa na wazazi wao vizuri. Katika jina la Yesu Kristo nimemubariki na nimemuombea. Semeni amen. Haya, ketini pale, mtajoin wale wengine after service, mwapigia makofi mazuri. Sema amen. Sasa hao niliwaona huku nikawaambia habari zenu, akasema mzuri, lakini sisi ile njaa tuko nayo. Nikanunua maziwa na mikate tukakula pamoja na wao. Sasa that time walikuwa na kila mtu kigonia chake. Si unaona sasa leo vile Mungu amewatendea. Utakapoanza kazi njema, Mungu ataingilia na ataikamilisha. Nilimwambia usipite mtu njiani kama Roho wa Mungu amekuelekesha. Ninaomba sana watoto wale waishi nyumbani mwa Bwana, wakule nyumbani mwa Bwana, wasome nyumbani mwa Bwana, maisha yao wamuoje Yesu, wasikie utamu wake. Sema amen. Haleluya. Niliwaambia wasikufute gamu, wasikunywe mabangi, madawa, kwa sababu hiyo kazi wanafanya unaweza jipata. Lakini kwa neema Mungu aliyewaleta mikononi mwangu atafanya kazi njema na ataimalizia. Semeni haleluya. Semeni haleluya. Semeni haleluya. Haleluya. Nitaongea na wao on Wednesday, wanitafutie vijana wengine wale wanafanya hiyo kazi, wakuje Wednesday kama wa vijana 20 tukule lunch na wao. Sema amen. Hao mnitafutia watoto hiyo rika yenu wale wana, si mnaelewa? Wale wanalalanga kule tulisema. Aliniambia kuna watoto wanalala kwa nguruwe huko, kuna wale wanalala kwa kalabat chini, kuna wale wanalala wapi? Kwa nje ya maduka, maduka sikifungwa. Kuna wengine wanalala kwa bolea, unajifunikia na magonia na makaratasi ya nylon. Sasa mnitafutie hao kama watoto 20 on Wednesday saa 4 tupatane hapa tukule lunch ile Mungu atatuandalia. Sema amen. Ninapopanda najua nitafuna. Sema amen. Ninapopanda najua nitafuna. Semeni ukafune mingi, na wewe ukafune mingi. Sema amen. Mimi nataka nyinyi muingie kwa hiyo kazi, tufanye kazi ya Mungu kusaidia wale wamefungwa na kuwafungulisha na kuwaombea, na ninajua tutabarikiwa. Sema amen. Haleluya. Mama mwingine alikufa akaenda kwa Yesu. Alikuwa tajiri. Yesu akamwambia, mama, ninajua ulikuwa kanisa na ulikuwa unajitolea sana, lakini mama, kuna kitu kimoja hakitafanya uingie huku. Huyo mama akasema, nini hicho? Na vile nilikuwa mama wa ule wa vitambaa. Ai, sikiza hapa vizuri. Mama akasema ni nini? Mungu akamwambia, Yesu akamwambia, mimi nimesema kwa wingi wa neno, penda jirani mwako kama vile unajipenda. Huyo jirani mwako ameteseka kwa muda na ulikuwa na uwezo hukumsaidia, watoto wake wakapotelea, na ulikuwa na Jirani mwako, kwa hivyo hapa hauna nafasi yako. Ndairaga nĩ tũnini atĩ tatũ tũndoragia githĩ nama nĩ tuo tũtũ twanjereke ya mwaki-inĩ. Mũtitige kũina hau ma ema no igua ũrĩa ũhahinyĩrĩirie na no ũkorwo na gĩcũkũra hau mũkauga we kwenda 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 sana. Rĩmwe ikaga mathabu 1 2 3 kuja shika hii mandasi na chai kunywa pale, leta kikombe uone siku moja utasaidia mtu akubariki. Sema amen. Nani huwa wanaona TikTok sana? Kuna kijamaa kikubwa kirefu hivi, sijui kinaitwa jina gani, kitajiri sana, sijui kiko Nigeria ama wapi. Huwa kinajipaka makaa, huwa kinavaa manguo zimekatika katika, kinaweka pesa kwa nini hii tunakulaga hii matunda inaitangwaje, watermelon. Kinaweka pesa hapo kwa watermelon, kinaenda kinaomba mtu nyanya, kinamwambia nipe kanyanya kamoja na wewe shike melon. Watu wanakikibisha papa na miti. Kinaenda kwa muuzaji wa banana, nipe kabanana kamoja, papa, kinakibishwa, kinamwambia basi shika. Sasa kinaweka X mtu akikataa kuelewana nacho. Sasa kinakaa kinaenda kukutosha kwa nyonyo. Sasa yule anaenda anakipatia. Kuna kijana alikuwa anauza donut hizi madasi, akamwambia huyo kijana, akamfukuza, alafu akamwambia kuja, akampatia donut moja. Huyo mtu akaweka tick, akakula hiyo donut moja, akakiangalia hivi, akakiambia shika hii watermelon. Akamwambia pana, wewe enda na watermelon yako, na kama unataka ingine shika. Akachukua ingine, yeye akakula, alafu akacheka, akatoa hiyo kikitu anafanga kwa kichwa, akauliza hiyo kijana, hizi zote ni pesa ngapi? Kijana anamwangalia hivi, ate pesa ngapi? Huyo mtu akachukua dakika na akaanza kupeana. Kijana anastuka, alafu anamwambia shika hiyo. Anafungua hiyo watermelon kwa sababu anakuanga ameifunika. Anatoa pesa zinatoshana hivi, 1 million. Kijana anaruka ruka, kuleni sana. Amefanya hivyo na hivyo ndivyo kazi yake anafanyaga TikTok. Amenifundisha tenda wema, unaweza patana na baraka zako mahali pale. Saidia mtu hata kama hana kichwa mzuri, anaambiagwa ni mwendo wazimu. Anaweza kuwa anajifanya ajaribu imani yako. Utakapomsaidia utapatana na Mungu mahali pale, lakini uende roho mahali Roho wa Mungu atakuelekesha kwa mikono na useme Bwana Yesu nielekeshe. Haya, leo niko na mahubiri na ninataka tutoe sadaka before tuhubiri. Toa fungu lako la 10 before tuhubiri, ama kwanza tutulie ni hubiri alafu tumalize. Yes, usiconfuse kamera yetu. Haya, kuna kitu Emma umesema. Alan, fungua kitabu cha Kohelethu. Kohelethu, unajua Kohelethu ni nani? Wa Kohelethu ni wa Kohelethu, na Kiswahili inaitwaje? Wa Kolosai. Mhubiri. Na Kisungu ni ngumu sana. Ya Kisungu. Unasikia vile mnasema. Mhubiri wa Kohelethu wako. Na Kikuyu ni ngumu. Heri kusema mhubiri. Mhubiri, hebu fungua 5. Umefika hapo? Hii si tu nataka nimfundishe kitu. Andika mahali utaenda kusoma. Mhubiri chapter 5. Mhubiri 5 mstari wa kwanza na usome mstari wa pili, na ninaamini tutabarikiwa. Haya, sikuwa.
1 2. Mhubiri mlango wa 5 kuanzia mstari wa kwanza.
Haya, hiyo ni kutuelimisha. Haya, msikiza hapo ni Mungu. Wakati uliongea Mungu akaninenea, sikizeni, kila mtu asikize. Mtoto huyu ni wa nani? Amen. Haya,
Jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu.
sikiza, sikiza, inasema nini?
Jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu.
Hivyo ni kusema nini? Ni kusema nini? Hata kama nina Kikuyu, unajua na Kikuyu. Jitunze miguu mwako unapoenda nyumbani kwa Bwana. Ni kusema hivi, unapoingia nyumbani mwa Bwana, kanyaga pole pole. Sema amen.
Amen.
Usije kupokea laana kuliko kubarikiwa. Sema amen.
Amen.
Nyumbani mwa Jehova kuna laana na kuna baraka. Na hapo tumesahau, hapo tumesahau. Watu wameleta nyumbani mwa Bwana msaha.
Yes.
Tunaleta mchezo, tunaleta uongo, tunaleta wizi, tunaleta vituko na farakazi. Lakini nyumba ya Jehova ni nyumba takatifu. Tunza miguu mwako unapoingia nyumbani mwa Bwana. Sema amen.
Amen.
Ehe.
Maana ni heri kukaribia ili usikie
Ni maana ni heri kukaribia, kukaribia ni kuzuri, ili usikie kuliko kukaa nje, kuliko kukosa kanisa. Heri kukaribia, ehe,
kuliko kutoa kafara ya wapumbavu ambao hawajui kuwa wafanya mabaya.
kuliko kutoa kafara. Kafara ni kusema nini? Kuliko kufanya mambo iliyo kinyume na Mungu. Sema amen.
Amen.
Na Kikuyu inasema nini? Gukuhĩrĩria nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ kwega gũkĩra gũthiĩ maruga marĩa marugagwo nĩ irimũ. Maruga marĩa marugagwo nĩ irimũ nĩ gũthiĩ kamweretho mũthenya wa kiumia, nĩ gũthiĩ kĩama ũkaga gũthiĩ kanitha. Kiugo kĩa Ngai kĩraiga gũkuhĩrĩria nyũmba ya Ngai nĩkuo kwega gũkĩra gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe marĩa mekagwo nĩ irimũ itekũmenya nĩ mehia ireka. Hau Agĩkũyũ nĩ mateithĩka mũno. Sema amen.
Amen.
Jamani, ndiũkaga nĩ ũngĩatafsiri hau. Hallelujah.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Unapoamua kuingia nyumbani mwa Bwana, my brother, ulikuja mapema sana. Thank you. Mungu akubariki sana. Unapokaribia nyumbani mwa Bwana ni vizuri unatenda jambo la maana. Sema amen.
Amen.
Kuliko kuenda kwa shughuli zingine ziko kinyume na Mungu. Haleluya.
Amen.
Sunday sikukuwa, nilikuwa na chama. Neno linasema wanaifanya lile jambo wasipojua wanakosea. Siku ya Mungu ni ya Mungu, na siku ya Mungu inafaa kuheshimika na inafaa kuheshimiwa. Sema amen.
Amen.
I remember, ninakumbuka siku moja niligojeka sana. Ndio nikindeketa agatura ndathia nyumanĩrĩirie ũguo. Friday ngĩinamĩrĩra, Saturday ngĩinamĩrĩra, no mũthenya ũmwe Sunday ngĩinamĩrĩra biũ kwanza nĩ ta hĩndĩ that Sunday ndio ilikuwa na uchungu sana. Sikuwa naongea, nilikuwa naenda kucheka nasikia uchungu, ni kama kuna vitu zilikuwa zimejifunga na hapo. Hallelujah. Lakini Sunday nikaambia my brother, nishikeni mkono mnipeleke kwa madhabahu, mniache hapa. Before watu wafike na before mtayarishe kanisa, nitakuwa nimejua kama nitakaa kwa ibada the whole day ama mtanitoa before wengine waingie. Sema amen.
Amen.
Nikapelekwa kwa madhabahu, nitamuonesha kapicha vile nilikuwa nimepanga vizuri. Mimi kutoka kitabu nimependa madhabahu safi. Nikalala pale, nilikuwa nimetandika kakapeti ka karatasi vizuri, na hapa kikitu kia red kizuri sana. Hizi vitabasi nashonanga vitu. Nilikaa hivi nikasema, Mungu, leo ni Sunday na ulisema tukuje kanisani. Nimekuja sana nikiwa mgonjwa na mimi washirika ndio wananitegemea. Baba, uniponye niwatumikie, ama utume nabii mmoja akuja atutumikie. Nikasikia kausingizi kamekuja. Imagine yule kijana alikuwa anashikanisha mashine ndiye aliniambia pasi. Nikasuka Iki kuamka sikujua nilikuwa mgonjwa kwa sababu nilikuwa nimeponywa na Mungu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Yesu alipofika Yerusalemu akapata hekalu imefanyika kuwa soko. Alisema mkatoke, nyumba ya Mungu sio ya biashara. Nyumba ya Mungu itakuja, wale wamefungwa wafunguliwe ndani.
Oh yes.
Itakuja waliobebeshwa mizigo wapumzishwe. Sasa unaniambia ukiwa mgonjwa ni wakati wa kukaa nyumbani ama ni wakati wa kuletwa kanisani? Si ni mizigo umebebeswa.
Oh yes.
Unafaa uende nyumba ulale usemange ndinoka ndireiguaga wega, sikukuja siku anasikia vizuri. Kuja kanisani upone, uende ukiwa umepona. Kama hauna amani, kuja kanisani utapata amani.
Amen.
Kama hujapendwa, kuja kanisani tutakupenda.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
No rĩu andũ aingĩ nĩ mamenyerete kĩgongona. Andũ aingĩ nĩ mamenyerete. Ndamũthaitha mũtikamenyere kĩgongona. Rekei kĩgongona kĩerũhage thĩinĩ witũ o mũthenya. Ema. Ona ndũkanerwo nĩ mũndũ. Andũ aingĩ nĩ mamenyerete kanitha. Kwanza andũ acio a roho wa gũthamathama hao wamezoea. Nginya no ũrie kaĩ andũ aya. Kuna siku Mama Kevin aliniuliza ni kama hajawahi gianwa na kanisa. Hata kama alikuwa anaenda church alikuwa anakaa pale nyuma. Hakuwa anajua church kuna vituko na farakazi. Amekuja kujulia hapa. Lakini nikamwambia funga masikio na funga macho, usione farakasi, ona Mungu. Sema amen.
Amen.
Hakuwa anafikiria kuna watu wanaweza kuja church ati watoke ati kwa sababu wanakosana. Hakuwa anajua kwa church kunaweza inuka uadui na utenganisha watu na Mungu wao. Lakini kuna watu wamezoea. Anasema ni ona pastor ndangĩthakĩra ngũmũtiga hau na wana ũcio wake. Nĩ ngũmũtiga hau na ũrimũ. Niĩ ndithakagĩrwo, niĩ thiaga ta kĩrurumĩ. Ũcio rĩu nĩ mũndũ ũhana atĩa ma? Huyo ni mtu amemzoea Mungu na hajui kutunza miguu yake anapoelekea madhabahuni.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Haya, soma.
Usiseme maneno ya upumbavu kwa kinywa chako.
Haya, sasa hapo ndio nakuja. Usiseme nini?
Maneno ya upumbavu kwa kinywa chako. Wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu.
Haya, hapo ndio nilikuwa nakuja chama. Sema amen.
Amen.
Wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu. Kinywa chako kisiwe na haraka kunena mbele ya Mungu. Kwa sababu gani?
Kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe upo chini.
Ehe.
Kwa hiyo maneno yako yawe machache.
Ehe.
Kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi, na sauti ya upumbavu kwa njia ya wingi wa maneno.
Ehe.
Wewe ukiwekea Mungu nadhiri,
Sikiza hapo. Wewe ukiwekea nani?
Mungu nadhiri, usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu.
Ehe. Ehe. Yes, fikisha hapo na uketi.
Amen.
Wale watu wanasemanga niandike hao igana, niandike hapo 100. Wanaambiwa wawe wa haraka kutimiza, kwa sababu Mungu hana promise na wajinga, hana nadhiri na wajinga. Mungu hawezi weka agano na watu wana kinywa kinanena uongo. Na neno limesema usiwe wa haraka kusema, kwa sababu anayeongea sana huwa anaonekana ni kama mkubafu. Kũrĩ andũ maikaraga thĩ. Ira ndĩrarĩ na gũkũ. Niĩ ũmũthĩ ndĩ haha. Njoki tũrarĩ nake ira. Maina tũraikũrũkĩte nake. Ira ona nĩ nginya andũ angĩ matiaragia nginya ũkarigwo kaĩ ũgagũrũkire. Ona he mũtumia ũngĩ ũranjĩtaga ndĩrora tondũ nĩ ndĩmũĩ nĩ akũnjonorithia bara. Kwanza nĩ aranjonorithirie na Ngai aracoka areka wega tũratũngana nake hakwa nja. Ndagwĩre na no ara Pastor Apostle ndagwĩta we tu ndũramenya ndũkũndirikana. Niĩ mĩtugo ĩyo wĩnayo nĩyo itendaga. Njĩta kahora kana ndĩ haraihu nawe ndiga. Ndĩ hakuhĩ nawe hutia ũguo tiga gũtinda tondũ twahĩtũkanire nake nĩ ndamuonire.
Tukihĩtũka apostle, ũyũ nĩ apostle, APOSTLE JOSIAH, apostle. Andũ othe bara mararora nũ ũyũ ũretwo, na niĩ ngĩtua ti niĩ ngĩthiĩ nikajifanya sijui tulikuwa na nani wale nao no na ngĩcoka ngĩmwĩra huyu Mũkũrinũ ni mimi alikuwa naye, lakini mimi sipendi hizo tabia za mtu ananiita kama reke ningĩ Ngai nĩ taki o rĩrĩ ndĩrathiĩ kũingĩra hakwa yoyo aya apostle ndũrandika ndagwĩta wakira ona ngĩmũtua ti mĩtugo ĩyo ndiendaga. Aria kahora to rĩu nginya andũ a nduka nĩ maima, watu wa duka wametoka wanakuja kusikiza ni nũ ũyũ. Ũthĩa wathirako ũtwarako twari siongee polepole na tuko na wewe hapa sasa na ataenda wote tulikuwa na yeye kwa sababu ya maneno mingi, wingi wa maneno. Nani ako na Biblia ya Kikuyu? Inasema ũingĩ wa ndeto ũtũmaga mũndũ arote iroto na ndarotaga iroto njega. Sema amen. Na yeye anakuwa wa haraka kuongea, anakoseanga. Sema amen. Hebu siku moja ujifundishe, hata mkiwa mkutano na nyamaza hivi unafikiria kitu utaongea, utaongea point. Lakini ukiongea mwanzo na mwisho, mwanzo na aya, lazima utakata mtu. Ndio nasikia kama mtu anasema ni wakati wa kutoa pesa na sasa tunataka tutoe 500 na nyinyi mna nyama. Ataongea mpaka atakuja kuteresa. Yeah. Niki inyuĩ mũrakira kaĩ mũtarutaga mbeca inyuĩ nĩkĩ mũrandora teta mbica ndire nyanya niĩ ariai nani tondũ nĩaririe mũno, lakini ukiwa sasa ni wakati wa kutoa pesa na tutatoa 200 mbili, mnaonaje hapo? Na nyamaza, hautakata mtu. Sema amen. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ ũingĩ wa ndeto ũhanagia mũndũ mũgũrũki. Nĩ ame mũrata wĩ maũndũ maingĩ nginya nĩ mũmwĩthemaga mimi ndikwenda kwa sababu akikuja ile maneno ataleta. Sema amen. Akarehe Wanjiku, akarehe Manyambura, akarehe Machoki, akarehe ciako, agakwĩra nginya maheni. Aigua ndeto ta ciathira kanua ambagĩria maheni. Niĩ ma ndĩrarĩ na mũndũ handũ tũrarĩaga nyama ũguo aretia njohi. Nĩ arambĩrĩria kũnyua ũguo ndĩrona nĩanyua ndĩrora na nĩ maheni. Nĩ story ithirire arenda o kũrehe story cia nĩ wabu nĩ wathi. Huyo mtu roho wa Mungu hawezi kaa ndani yake. Sema amen. Yule mtu ametulia, hata Mungu anapenda mtu ametulia. Sema amen. Twari na mutumia ũngĩ handũ ũrĩa ĩ, tulikuwa na mama mwingine mahali tulikuwa na tunashiriki na yeye, alikuwa anaenda hivi. Unaona? Kifua unafunga unakivuta hivi. Alikuwa anaenda akienda anasema hivi hivi haraka haraka. Na ukimuuliza unaenda wapi? Hakuna. Lakini kila saa alikuwa anaenda bio bio hivi. Pa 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 pa. Alafu akiingia kwako, Bwana asifiwe. Kai ndatũkana na ngania, kai ahunyũkire. Ameparara sana. Kai kwani kuliendaje? Na juzi niliona mwaki. Ngai, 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 kai atiganire na mũtumia wake. Huyo mtu ni kama ameta. Ngai agukwe. Pako na Ngai. Hebu nyamaza kidogo. Nyamaza. Ngai, tuko wapi na tunaenda wapi? Tondu aririe nginya ariganĩrwo nĩ ũrĩa gũkwĩrĩte. Sema amen. Kana ndũrĩ waria na mũndũ agakwĩra niĩ thikũ ici ndĩrendia nguo, o we mwene akariganĩrwo, kai niĩ ma ndĩigire kabanda ka nyanya kandwarĩte wega wega. Ariganĩirwo tondũ ena mana maheni. Mtu huongea sana huwa na ukweli na huwa na uongo, lakini mtu wa maneno machache hata Mungu huwa anamtumia. Sema amen. Wewe hujawahi enda kuambia mtu siri yako na baba, lakini huyo vile anaongeanga huyo siwezi muambia. Lakini kuna mtu unachaguanga unasema huyu hata nikimwambia atakanyangia, kwa sababu si mtu wa mambo mingi. Sema amen. Ona haha tukiugaga ui Ngai. Laini kiuta kasi yake ni chini yake baba.
Kasi ni chini yake nabii, kwa sababu ukiweka juu yake atalipua lineta. Itakuwa sasa sio siri tena, ni rifai. Haitakuwa siri tena, imeriputiwa lineta. Haleluya. Na ningetaka nisomewe tena hiyo verse 2. Nani ako na Biblia ya Kikuyu? Hata si tu enjoy. Ama usoma tu ya Kiswahili verse 3.
2 ama 3.
Verse 2.
Usiseme maneno ya upumbavu kwa kinywa chako, wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu. Kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe upo chini. Kwa hiyo maneno yako yawe machache.
Kisha hapo. Kwani ni mimi nimesema ema? Zimeingianwa. Inasema Mungu yuko juu na wewe uko chini. Maneno yako iwe machache. Sema amen. Hata Mungu haongeagi sana. Hata Roho haongeagi sana. Hata Yesu haongeagi sana. Lakini Saitani huwa anaongea sana. Usikuwe mtoto wa baba mbaya, kuwa mtoto wa baba mzuri. Sema amen. Siku ingine niliona mtu mwingine anaongea kitu, nikamuuliza hiyo maneno umetoa wapi? Hiyo maneno umetoa wapi? Nikusikia nilisikia. Wewe unaongea maneno ya kusikia ama unaongea maneno unajua? Watu wa Mungu sio watu wa kuongea maneno ya kusikia. Watu wa Mungu wakaongee maneno wanajua mwanzo wake na mwisho wake. Sema amen. Ũngĩkora mama Karanja harĩa gũthĩtwo ndeto hau nginya agatukanĩrwo. Amepewa maneno mpaka amechanganyikiwa, anasema, na vile hiyo kanisa nilikuwa naona iko sawa. Na yule alimwambia on Sunday early in the morning atakuwa church. Yeye ni kuongea kuondoa, lakini yeye bado anabaki. Neno la Mungu linasema mtu kama huyo Mungu hayuko ndani yake na Roho Mtakatifu hayuko ndani yake. Usije kuongea haraka kwa sababu Mungu hayuko ndani ya yule mtu huwa anaongea sana. Ni wewe unaongeaga sana. Ndio mimi naambiaga hata kina Dani na Wanjao na Kate, nyinyi namwangalia, muache hiyo mambo ya kuongea sana. Ongeeni maneno kidogo kidogo, msikosane na msiongee maneno ipite miaka yenu. Sema amen. Rĩmwe my sister twacereirwo nĩ mũndũ ĩ. My sister akoretwo aimĩte gwake arakara gwakwa. Ngĩmwĩra kai warie hanini. O we mwene akiuga ũrĩa aikarĩte gwake, ũrĩa mena mũthuriwe, ũrĩa onokire gwakwa kĩroko, arĩtie mũno akiuga kai ĩka mũcere karĩa tũrarugĩte haha hwaĩ. Akiuga kawĩikaraga gũkũ. Akĩriga niĩ ngĩkira ngiuga wĩtetere rĩu. Wĩtetere rĩ. Ũingĩ wa ũhoro ũtũmaga nginya umbũre thiri ciaku. Wingi wa maneno huwa unafanya upisue siri zako. Sema amen. Yaani siri zako hazitakuwa siri tena. Lakini kama utakuwa na maneno kidogo, hakika utaweza kuishi. Sema amen. Unaona mimi nahubiri hapa, mimi mambo ya kuhubiri hapo niko sawa na maneno, lakini ikifika ni story unaweza shindwa, huyu ni ule pastor tu. Mimi story sinanga. Hata naangalianga watu hivi wanaongea. Amenya kau ne kau, kau ne kau, kau ne kau. Unajua ukitaka kujua mtu acha aongee. Pararara, utajua okay. Wewe hatuwezi pelekana sana kwa sababu stori zako zimeniambia wewe ni nani. Sema amen. Nikuulize swali, mtu akikuja kwako atulie, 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 utamjua? Na mtu akikuja kwako aongee sana, nasema huyu vile ameongea na mahali nimesikia, huyu hatuwezi pelekana, huyu kuna